Mnaye mbunge ambaye mnaishi naye huko huko, anajua kwa kila kitu. Kwa kweli mmepata mtu jamani, au sio jamani? Maana muda wote utasikia bana niko ziara, niko ziara, kumbe ndio yuko huku. Kuna wengine ukiangalia, yani viongozi wengine ukimwambia umeongea lini na wananchi wako, anasema nasubiri ule mwaka kwenda kuonana na wajumbe. Sasa wasubirieni wajumbe, Masache yuko zake huku na wajumbe, anaishi nao, anakula nao, maisha yanaendelea na kazi inaendelea. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Masache, mbunge wa Chunya. Analo jimbo kubwa sana, lakini anajitahidi kadri ya uwezo wake. Hili jimbo sio la kawaida. 2015 tulifanya mkutano mkubwa hapa na palikuwa na vumbi, lakini palikuwa pamechangamka. Palikuwa pana vumbi lakini pamechangamka sana Makongolos. Lakini tukafanya mkutano na sisi tukajiondoa hapa. Sasa kwa kweli Makongolos inakuwa kwa kasi sana. Niwapongeze sana wananchi wa Makongolos. Lakini sambamba na hilo, kwa kweli tuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa wanayoifanya kwenye Makongolos hapa, kwenye mamlaka yetu ya mji mdogo. Kwanza kwenye ujenzi wa hospitali, kwenye lile jengo lile linalojengwa sasa hivi la mama na mtoto. Lakini sambamba na hilo, Makongolos mmeletewa mpaka taa za barabarani. Yaani maana yake ni kwamba hata Mbeya mjini pale hazipo. Kweli jamani, Makongolos kweli. Kwa kweli Makongolos ndio maana mnazidi kupendeza. Makongolos wewe, mmepata mji mzuri wenye taa za kupendeza. Ni waombe tu mzitunze hizo taa. Wenzenu kule wanalilia taa, na ndio maana mimi nimesema sasa kuchapa kazi ni usiku na mchana. Polisi, lindeni raia na mali zao, watu wafanye kazi. Hamna cha kufunga maduka siku 12, siku saa 1, siku mpaka majogoo. Nataka kazi usiku na mchana Makongolos. Nyinyi raia, sisi tutawalinda na mali zenu. Kuleni maisha. Muda wa kufanya kazi ni sasa. Tunapofanya kazi usiku na mchana, kodi tutakusanya, na tukikusanya kodi tutajenga mradi. Na sasa hivi serikali iko mbioni kujenga tena kilomita 56 kutoka hapa Makongolos mpaka Lupa, na pale Lupa tunatandika na taa, na penyewe sasa mshindane vizuri. Mama Samia wewe, Mama Samia safi. Tunaenda kuwatafutia mshindani mwenzenu kule Lupa. Hapo vipi? Hapo mkishindana vizuri ndio nzuri eh? Na mtawashinda kule Lupa eh? Hapo mnaitikia taratibu taratibu, mnaogopa. Yaani itakuwa Simba na Yanga kesho, nani anapigwa? Wanaosema Simba anapigwa nyosha mkono juu. Wanaosema Yanga anapigwa kesho. Yanga